Mahakama Kuu imepiga teke vipengee vingi kwenye sheria ya uchaguzi iliyofanyiwa mabadiliko mwezi Oktoba mwaka jana kutokana na shinikizo la chama cha Jubilee baada ya uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta wa mwezi Agosti kubatilishwa na mahakama ya upeo.
Jaji Chacha Mwita amesema mabadiliko hayo ni pigo katika juhudi za kuwepo uchaguzi huru na wa haki.
Francis Gachuri basi anatueleza zaidi.
Punde tu baada ya mahakama ya upeo kumtoa Rais Uhuru Kenyatta nyama mdomoni mwezi Septemba mwaka jana kwa kubatilisha matokeo ya kinyang'anyiro cha ikulu cha mwezi Agosti na kuagiza mchuano mpya, chama cha Jubilee kilihiari kutumia wingi wake bungeni kupiga viraka vipengee kadhaa kwenye sheria za uchaguzi, lengo kuu likiwa ni kuziba mianya yote iliyotumiwa na muungano wa NASA kuishawishi mahakama ya upeo kuyapiga teke matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwezi Agosti. Lakini mahakama kuu leo imebatilisha zaidi ya asilimia 90 ya mabadiliko yaliyoidhinishwa kwenye sheria za uchaguzi. Jaji Chacha Mwita akivitaja vipengee vipya kama pigo kwa demokrasia na harakati za kuwepo uchaguzi huru na haki.
I am persuaded that they have the effect of weakening rather than strengthening our electoral process. Any amendment that would have the effect of circumventing constitutional principles are themselves unconstitutional.
Kwa mfano, Jubilee ilishinikiza kipengee 39 sehemu ya kwanza E kipigwe msasa ili ikiwa kutakuwa na utata wa matokeo yaliyopeperushwa kielektroniki na yale yaliyotangazwa katika vituo vya kupigia kura, basi yale yaliyonakiliwa katika vituo vya kupigia kura yatapewa kipaumbele. Aidha, kipengee 39 sehemu ya kwanza F kilitoa mwanya ili kutopeperusha matokeo kwa mfumo wa kielektroniki kwa sababu moja au nyingine kusiwe haramu, mabadiliko ambayo Jaji Mwita alisema ni ukiukaji wa katiba.
Rather than a move forward, subsection 39(1), subsection 1F is a backward step in as far as free and fair elections are concerned.
Sheria ya awali ya uchaguzi ililazimu IEBC kuweka mikakati ya kupeperusha matokeo ya kura kwa mfumo wa moja kwa moja, lakini bunge likabadilisha sheria ili upeperushaji huo wa moja kwa moja uwe tu wa kuwawezesha wananchi kufuatilia yanayojiri, lakini sio lazima matokeo hayo yawe ya mwisho. Shoka la Jaji Mwita likiangukia kipengee hicho pia.
You cannot have results that are streamed live from polling stations but which are of no value when it comes to declaration of final result. I am persuaded that subsection 1G is a mockery of the requirements for a free, fair and credible election.
Sheria mpya ya uchaguzi ilikuwa imependekeza kuwa iwapo mwenyekiti wa IEBC au naibu wake hawapo, makamishna waliosalia wanaweza kumteua mmoja wao kuwa kaimu mwenyekiti. Aidha, bunge pia liliidhinisha kuwa katika kikao cha tume ya IEBC maamuzi muhimu yanaweza kufanyika ikiwa angalau nusu ya makamishna wamehudhuria, ili mradi wasipungue watatu. Hili kulingana na Jaji Chacha ni kiini cha migogoro kwenye tume.
Members of the Commission may take advantage of the chairperson's absence and make fundamental decisions with serious ramifications to the Commission and the country.
Duru zikidokeza kuwa serikali huenda ikaelekea katika mahakama ya rufaa kupinga uamuzi wa Jaji Chacha Mwita. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.